Huku mtandaoni EshaBuheti ameandika vitu vizito sana ambavyo kiukweli vimefanya mashabiki wa ALIKIBA waje hapa kujiuliza kulikoni ama nini ambacho kimetokea. Kama unakumbuka jana kwenye listening party, EshaBuheti ni miongoni mwa watu ambao walipata nafasi pia ya kuhudhuria. Ukifahamu huyu ni shabiki mkubwa sana wa ALIKIBA na siku zote amekuwa anasema kwamba yeye ni dada yake, dada ya kujitolea, au sio? So mara zote unaona akimsupport sana ALIKIBA, na hata ALIKIBA pia anaonyesha hiyo love na upendo. Kuna muda anakwenda pia mpaka kwa Esha pale kwa sababu nafahamu EshaBuheti anafanya kazi ya kupika chakula. Sasa jana baada ya uzinduzi kumalizika ama listening party kumalizika, Esha alikuja kwenye page yake ya Instagram na kuweka picha hii, alafu akaandika, heri ya walinyama kuliko walimwengu. I'm out, sina team na staki, dharau zimezidi, ambao hatuwategemei ndio wanaoona umuhimu wetu, ila wale ambao tunajitoa kwao hawaioni thamani yako. Nimechoka na maneno maneno, niacheni tu nikishabikia biashara yangu inatosha. Akaweka emoji za kushukuru. Sasa naandika hivi wakati ambapo tunafahamu yeye ni team Kiba damu kabisa. Na baada ya kuandika hivi comments zikawa nyingi sana hapa, wengi wakisema Esha labda umenyimwa tenda ya kupika chakula kwenye listening party ya ALIKIBA ndio maana umekasirika na mambo kama hayo. Lakini unafahamu kwa sehemu kama Serena Hotel pale hakuna mtu ambaye anaweza kusema sijui analeta chakula, chakula wanatengeneza wao wenyewe. Kwa hiyo sidhani kama inaweza kuwa ni sababu hiyo. Na baada ya kuandika hivyo tena povu kama nilivyokueleza lilikuwa jingi sana hapa, wengi wakijiuliza, wengine wakiendelea kumtukana na mambo kama hayo. ALIKIBA amekuja kwenye hii post na kucomment kwa kuandika, nisamehe dada yangu, naomba usivunje undugu wetu, mimi sijakamilika. ALIKIBA kuishia hapo, alikwenda pia kwenye page yake ya Instagram kupitia Insta story. Nitaisomea hii post hapa kwenye page ya Esha kwa sababu ameirepost pia. ALIKIBA aliandika, dada yangu EshaBuheti, you are my family. Thus ulisikia nimetoa shukrani zangu za dhati na nikataka ukae kwenye upande wa familia yangu. Samahani kama sikukutaja, lakini mimi ndio ninavyokuchukulia kutoka moyoni. Pia katika watu wanaonithamini wewe upo kwenye top 3. Na kuamini na nakupenda sana, ndio maana naweza kufunga safari nikaja mpaka kwako. Ni kwa sababu wewe ni family, nisamehe dada yangu. Sasa ALIKIBA anamuomba msamaha EshaBuheti na akisema kwamba amuwie radhi kama hakumtaja, kwa sababu jana wakati ambapo listening party imemalizika ama wakati ambapo inaendelea, maanake walikuwa wanatambulisha wimbo alafu kuna matukio yanafuata. ALIKIBA kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanawashukuru, anasema huyu ameplay part hii kwenye maisha yangu, kwenye muziki wangu na masuala kama hayo. So maybe Esha baada ya kuto kupewa hiyo nafasi ama kupewa hiyo fursa ya kuzungumza kama ambavyo wengi wamepata, labda ni kitu ambacho kilimkera na kuamua kuja kuandika haya aliyokuja kuandika kwenye peji yake ya Instagram, kwa sababu alihudhuria pale, ingawa kuna muda alipewa nafasi kidogo ya kutoa maoni kuhusu nyimbo ama album yenyewe kiujumla, au sio? So inaonekana kwamba hizi hasira za EshaBuheti kwa hiki ambacho amekiandika ALIKIBA akimwomba msamaha ni kuwa labda kwa sababu tu ya kupewa nafasi ya kuzungumza kama mtu muhimu wa ALIKIBA. Sasa Esha amepost hiyo post ya ALIKIBA ambayo aliweka kwenye Insta story wakati akimwomba msamaha. Alafu Esha ameandika, mdogo wangu sina tatizo na wewe kabisa na wala usiombe msamaha. Mimi nimeona nipumzike tu na nilishasema nakupenda sana, siwezi kukuchukia, kuwa na amani. Akaweka emoji za kushukuru. Kikubwa ukubwa jalala nayapokea yote. Nimeamua nikae pembeni, maneno yamezidi. Hata mara ya mwisho nilikutumia message nikakwambia Ali, nimechoka na maneno ya watu na matusi, mara najipendekeza, mara sijui Ali hakuposti, mambo ni mengi sana. So acha nibakie kuwa dada yako kama usemavyo na nisiwe shabiki yako. So ameweka hivyo na kuweka emoji za kushukuru. Hii ni post ambayo ina comments zaidi ya 1000 mpaka sasa hivi. Nikipitia haraka haraka hapa, watu wengi wamekuwa wakimwandikia Esha, kwa nini usimsamehe, mbona unafanya hivyo na nini? Kwa mfano kuna wengine wamekuja hapa, huyu anaitwa Aisha Cute ameandika, kwa kiburi cha Ali hadi kuomba msamaha, kweli wewe mtu muhimu kwake, msamehe. Huyu anaitwa Lucy Mtoto ameandika, huyu dada anahitaji ana bahati jamani, Kiba alivyo jeuri amwombe samahani kweli. Juma Kesi ameandika, maneno ya watu hayawezi kuvunja mapenzi ya kweli dada. Nika ameandika, una kisirani sana wewe mfyu. Precious ameandika, na wewe mtu akiomba msamaha ujue katambua kosa, sio ndo unakazana kukaza mwanaume hadi aombe msamaha, kakuheshimu sana sana. Huyu anaitwa Biashara za Shamsa ameandika, dada ukubwa jalala, naomba uvumilie yote for the sake of mdogo wako, please please. Huyu mwingine anaitwa Liute ameandika, Ya watu wewe yanakuhusu nini? Acha uswahili basi. Umeanzisha magazeti kaka kakuomba msamaha, yaishe basi. Kama ukupenda usinge enda jana, umeenda na magazeti ukaamka nayo. Undugu uendelee, yaishe basi dada na kaka. Unaona, huyu anaitwa Mwandambo ameandika you better stay quiet sister, unawapa watu faida kwa kuzidi kuyakuza haya. Tunajua mnapendana na mpo karibu sana, kukwazana kupo, once we all human being, so keep it sis, we love you all. Akaweka emoji pia za kushukuru pamoja na emoji ya kopa hapa. Huyu mwingine ameandika sasa utakuwaje dada yake alafu usimsapoti? Kwani yani unapewa heshima na king, wewe unachukulia poa. Wengine hiyo nafasi hatuwai pata, hata kama unapokea lawama nyingi, kwani ungekaa kimya kama mwanzo ungepungukiwa nini bwana? Huyu anaitwa David Dora ameandika Daesha msamehe, huyo ni mdogo wako, kama kuna tatizo miamalize tu. Mwingine ameandika kuna ka feeling fulani ka kuomba msamaha, basi baba, basi dada na wewe usivimbe ka. Anaitwa Shamba la Pesa. Huyu Theo Silva ameandika dada una kisirani wewe, sasa kulikuwa na ulazima gani wa kujieleza? Haya umeitwa anyway. Sawa. Mish Superwoman ameandika dada Esha, mtu kaomba msamaha akajua kosa lake, kwa nini usimsamehe maisha yakaendelea? Mwingine ameandika yani unaacha kuwa shabiki wa kaka yako kwa sababu ya maneno ya watu, shame on you. Huyu mwingine ameandika ila mwana ana busara sana. Lotus ameandika itakuwa unataka ubebwe mgongoni ndo uamini unaombwa msamaha, kwenda bana, tunajua una hama timu. Huyu Suri ameandika una utoto mwingi wewe, unataka Kiba akupe du. Anyway, ameandika maneno mazito sana hapa. So ni baadhi ya comments ambazo watu wameziweka hapa. Kuna wengine ndo kama hivyo wanakasirika, kwa nini pengine Esha unaombwa msamaha alafu unaendelea kukunja, umekaza sana. Wanataka pengine akubali aishi amsamehe, kwa sababu Alikiba wengi wanaandika hapa sio mtu mwepesi sana kuja kusema kuombe radhi, angeamua kukausha tu na maisha yakaendelea, ila mpaka ameamua kuomba msamaha, basi inaonekana kwamba Esha ni mtu ambaye anamthamini sana na ni mtu wa muhimu sana kwake na hataki kumpoteza, ndio maana anaandika vitu kama hivi. So mashabiki wengi hapa wanamwambia Esha msamehe Alikiba, usifanye hivyo na mambo kama hayo. Anyway, hayo ndio yanaendelea huko mtandaoni. Imagine Alikiba ameamua kuomba msamaha. Unaonaje? Hapo kwenye sehemu ya comments niandikie, lakini pia nikukumbushe kutembelea website yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.